دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kumshukuru Allah na kuzitaka rehma za dhati na amani zimshukie mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah amemchagua kati ya manabii wote kwamba awe mtume wa mwisho. Allah akampa risala ya Al-Qur'anul Karim, kitabu cha mwisho, ili auongoze ummati Muhammad, umma wa mwisho katika karne hizi za mwisho. Swala na salamu zimwendee pamoja na ali zake na masahaba zake hadi siku ya Kiyama na kila mja aliye mwema. Hutuba yangu fupi, Waislamu, kwa muda ulioko mbele, naikumbusha sana nafsi yangu na zenu ndugu zangu, kwanza katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah ndiyo tegemeo. Allah anasema ndani ya Qur'an, attaqwa. Bwana Mtume Muhammad anasema attaqwa hauna, ucha Mungu uko hapa kifuani. Sote sisi ndugu zangu ni wasafiri katika msafara mrefu ambao tunakumbushwa kila mara na mashekhe zetu kwamba kuna safari nzito ya kurudi mikononi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Safari hii inahitaji maandalizi. Safari hii inahitaji kila mmoja ajaze kapo lake, iwe ndiyo sababu ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili atuepushe na adhabu yake, atuingize katika pepo yake kwa rehema zake. Leo ni Ijumaa, kuna wale ambao tumetangulia mapema na kuna wale watakaochelewa. Sote tunamuomba Allah atukubalie ibada zetu. Mimi napenda nitembee kwenye hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema, kullu man kutiba alayhi an yujada fi hadhihi dunya, yeyote aliyeandikiwa na Mwenyezi Mungu kwamba aishi kwenye dunia hii, la budda lahu an yamurra ala khamsatul marahil, hana budi lazima apitie vituo vitano. Yeyote, awe Muislamu awe asiye Muislamu, awe mwanamume awe mwanamke, awe wa rangi yoyote, bora tu ameandikiwa na Mwenyezi Mungu kwamba aishi duniani humu, lazima apitie vituo vitano. Ama marhalati alula, kituo cha kwanza, Bwana Mtume Muhammad anasema hiya marhalati ruh, ni kituo cha kutia ruhu tumboni kwa wazazi au tumboni kwa mama. Wanakutana wazazi wawili katika tendo la ndoa, mama anahifadhi zile mbegu fi qarari makin, katika sehemu iliyomakinika tumboni. Mbegu zile Mwenyezi Mungu anazibadilisha kila baada ya siku 40, kutoka mbegu ya uzazi inabadilishwa inakuwa tone la damu, inabadilishwa inakuwa pande la mfupa. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema fakasauna al'idhama lahma, ile mifupa ama ule kijimfupa tumboni kwa mama, Allah anaivisha nyama, anaweka vimguu, kijikichwa, kijitumbo. Inapotimia miezi 4, yule mtoto kashatimia tumboni kwa mama.
Mwenyezi Mungu anamtuma malaika, anakuja anatia ruhu yule mtoto. Unamsikia mama anaanza kusema, mwanangu ameanza kucheza tumboni, bimaana amekuwa hai. Bwana Mtume Muhammad anasema hiki ndiyo kituo cha kwanza ambacho lazima mwanadamu apitie. Naam, tushapitia mimi na nyinyi. Kituo cha pili, Bwana Mtume Muhammad anasema hiya marhalatu rahim, kituo cha kuishi tumboni kwa mama kwa muda wa miezi 9. Mwanasayansi mkubwa huyu ameanza kuwa hai yule mtoto. Yeyote aliye hai lazima atakula na atakunywa. Bimaana yule mtoto tumboni kwa mama kwa miezi 9 yote yule mtoto anakula chakula anachokula mama, ima ni maji mtoto anakunywa, anatumia mdomo usiokuwa huu wa kawaida ambao tunazungumzia mimi na wewe hivi sasa. Mdomo huu huwa Mungu hajaufungua, anatumia kitovu chake yule mtoto, ndiyo chakula na maji yanapita pale. Yeyote anayekula na kunywa lazima atakwenda haja ndogo na haja kubwa. Bimaana yule mtoto tumboni kwa mama kwa muda wa miezi 9 anajisaidia haja ndogo yake na anajisaidia haja kubwa yake. Katika miujiza ya Mwenyezi Mungu ni kwamba haja ndogo ile ama haja kubwa ile Mwenyezi Mungu haimwagi tumboni kwa mama ikamdhuru. Hapana, anaipitisha kwenye mishipa maalum hadi pale mahali panapohifadhiwa haja ndogo ya mama ama haja kubwa ya mama. Mama anapoenda kujisaidia haja kubwa yake, anajisaidia haja kubwa yake na ya mtoto wake tumboni. Anapoenda kujisaidia haja ndogo mama anajisaidia haja ndogo yake na haja ndogo ya mtoto wake tumboni. Inna fi dhalika laibratan liman yakhsha. Siku moja sahaba alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza, baba na mama, nani nafaa kumpa thamani kwanza? Akaambiwa mama. Akauliza kisha, akaambiwa mama. Akauliza mara ya tatu, akaambiwa mama. Mara ya nne ndio anaambiwa baba. Kwa nini mama apewe daraja mara tatu? Kwa sababu marhalatu rahim imetendeka tumboni kwa mama, marhalatu ruh inafanyika tumboni kwa mama. Kitoto kinakuwa tu, mara mama akikaa upande huu, tumbo limefura upande mmoja. Mama akigeuka hivi, tumbo limefura upande mmoja. Mama anajiharamishia vyakula. Mara baba anamuhitaji mama katika tendo la ndoa, mama hawezi kulifanya kwa kuhofia madhara ya mtoto wake. Inatimia miezi 9, Mwenyezi Mungu anasema thumma sabila yassara. Hapa ndiyo penye kibarua kwa mama. Ile miezi 9 yote hakusumbuka sana. Ile njia ndogo Mungu anaifanya njia kubwa. Lazima mama kuwe na hali fulani tofauti ya uchungu kwenye tumbo lake. Mama anahangaika, mama anapiga kelele kama mwenda wazimu, mama anahangaika, anaharakika huku na huku, tumbo linamuuma, uchungu ambao hajawahi kuusikia tangu azaliwe, uchungu ambao hakuna mwanadamu aliyesikia uchungu kama huo.
Lengo na shabaha ni kumtoa mtoto yule aje duniani, aingie kwenye marhala ya tatu ambayo ni marhalati dunia, kituo cha kuzaliwa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ameshapitisha Mwenyezi Mungu kwamba asiabudiwe yeyote ila yeye na kuwatendea wema wazazi wawili, baba na mama, wazazi wawili. Kijana kazaliwa duniani na mama. Leo wangapi wanawapiga mama zao? Leo wangapi wanawahama wazazi wao? Leo wangapi wanakula vyakula vizuri ndani ya mji, baba na mama wanateseka kwenye vibanda vyao huko maeneo ya ushago. Ndugu yangu, ukiangalia kulia baba yako yuko, ukiangalia kushoto mama yako yuko. Wallahi muogope Mwenyezi Mungu, bado pepo uko nayo. Tuulize sisi ambao wetu walitangulia. Unatamani umuone mtu pale mbele umuite baba, hayuko. Unatamani pale mbele kuwe na mtu umuite mama, hawako, walishatangulia. We mwenzangu, kuliani baba yuko, kushotoni baba yuko, we una shida gani? Lakini vijana wangapi wamewahama wazazi wao? Mtu anakuja anakuambia, ustadhi, bwana mama yangu mbaya sana mimi. Mama yako mbaya, umekaa tumboni mwake miezi 9. Mama ni mama, hakuna anaweza fananishwa na mama. Mama ni mama kaka, kama uko na mama yako muogope Mungu, bado pepo uko nayo. Mama. Kuna kijana huwa napenda sana kutoa kisa hiki mimi, ambacho ni kisa live machoni mwangu kukiona. Kijana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baba na mama walibahatika kumpata mtoto wao mmoja tu wa kiume. Walijisacrifice kumsomesha kwa gharama, hawana uwezo. Kijana akasoma akamaliza, Allah akamjalia akaipata kazi nzuri, akawa anafanya kazi Kenya Port Authority Mombasa. Baba na mama wako na nyumba yao ya makuti na udongo. Kijana fedha zimeingia, akajenga nyumba yake ya vigae rumu 2, ghorofa moja. Akaja anamwambia baba, nataka kuoa. Mzee akauza mali aliyokuwa nayo akamuozesha kijana, akijua wazi kijana bila shaka tumeshampata mtetezi. Kijana nyumba yake ya ghorofa moja ameweka vigae juu vizuri. Baba na mama wanalala nyumba yao ya makuti kule na udongo. Mlango pia ni ule wa kusukasuka yale makuti yale. Baba na mama wakamtafutia mke. Kijana akasema nishampata mke. Baba wakamaliza wakamuozesha kijana wao. Wazee wamebakia hawana chochote. Kijana na kazi nzuri na amechagua mkewe mzuri, kaozeshwa. Lakini wazazi hawana uwezo, kila wakati wako kwa kijana. Mtoto wetu leo njaa imezidi nyumbani. Sawa baba, kijana anatoa pesa nawapatia. Maisha yaliendelea hivyo kipindi kirefu tu. Mkaza mwana akaona pesa za mumewe zinaisha na wazee, akamwambia mumewe, mume wangu, naona baba amekutawala sana na mama, hata mimi ndani ya nyumba sing'ari tena, kila wanapohitaji unawapatia tu, punguza. Kijana, sawa mke wangu, nimesikia. Akawapunguzia matumizi wazazi wake wawili.
Alikuwa akiwapatia takriban kama shilingi 2000, 3000 kwa kila wiki, akawa anawapatia shilingi 500. Hazitoshi. Kila wakati wazazi wanaomba. Binti akaja akamwambia, mume wangu, hivi vizee vimezidi kubishabisha mlangoni hapa, hebu nenda wewe huko ukapokee mahitaji yao ukiwatendea. Mimi siwezi kustahimili saa zote wanabishabisha mlango, vizee vizee hapa, hapana. Kijana asema sawa, mke wangu, nimesikia. Akaenda kwa baba yake na mama yake, anawaambia, baba, kuanzia leo yule mama yenu mkaza mwana wenu hapendi, mimi nitakuwa nikija mimi huku, nyinyi tulieni. Sawa. Lakini kumbuka, kijana anakwenda kazini as from Monday to Friday, wazee hawana chakula, waende wapi? Bado wanakuja kwa yule msichana tu. Msichana alisinywa. Siku moja ni siku ya Jumapili alfajiri, binti ameamka anafagia fagia, wazazi wamejua wazi kwamba Jumapili kijana hajaenda kazini. Baba alienda akampata mkaza mwana anafagia fagia nje, anamwambia mkaza mwanangu, umeamkaje? Mzuri. Mama, umenisikia nakwambia, umeamkaje? Salama. Haya, je, mumeo yuko? Mume wangu katoka, amerauka leo, ameenda kazini. Si Jumapili leo mama? Kwani mwamtakia nini? Aa, kidogo hatuna chai pale nyumbani. Hayupo, nimewaambia. Mzee alirudi na unyonge mpaka nyumbani, akamwambia mkewe, kijana wetu hayupo, kenda kazini, kwa hiyo tujihami. Jumapili ikapita, Jumatatu ikaingia, kijana akawaletea 500 wazazi wake. Ijumatatu mpaka Ijumaa wale 500. Kila anapotoa pesa ili apeleke kule, yule binti huzichukua. Jumapili iliyofuatia vile vile kijana ako ndani, yule binti alikwenda, yule mzee alikwenda kuomba. Binti akamwambia vile vile, hii ni wiki ya pili mume wangu kila Jumapili anakwenda kazini. Basi mama, tuangalie chochote. Mimi nimechoka. Haya, kijana mzee alirudi nyumbani kwa mkewe. Binti aliangusha fagio, akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa mumewe. Alipofika alimshikia kiuno mumewe, akamwambia, mume wangu, imetosha, nilikueleza siku zote, lakini hii is too much. Amua moja, mimi ama nani ama wazazi wako. Mimi nafunganya vitu vyangu naenda zangu. Binti akavuta kabati akaanza kupaki nguo zake. Kijana bado ako kitandani. Kijana hasira zilimpanda, alinyanyuka, alichukua taweli akajifunga, alichukua vesti akavaa, alitoka mguu mmoja mguu pili hadi nyumbani kwa wazazi wake. Mlango ni wa makuti, aliupiga teke moja, mlango ukaanguka, aliingia mpaka ndani. Baba na mama, baba sikilizeni bwana, mimi niliwaonya siku zote karibu mara ngapi, yule mke wangu asikii raha nyinyi kuja kule, nyinyi bado mnakuja tu. Mimi nimechoka kuwasaidia, sina chochote hivi sasa tena. Nimekuja mzee, mi naona hivi hivi kimdomo mdomo hautanielewa. Nimekuja saa hii tumalizane baba. Mzee ametulia tu. Ah, mwanangu amba, mzee, sitaki maneno mimi. Mimi nimekuja tumalizane. Naona hili kero lote kunikera mimi saa zote kuniombaomba, labda ni vile vijimaji ulivyovitia kwa mama mimi nikazaliwa, eh? Hivyo vijimaji baba niko navyo, nikutilie kwenye kifuvu nikurudishie vijimaji vyako, sitaki kusumbuliwa mimi. Huyu ni mtoto kafikia kiwango hicho kwa mzazi wake. Wewe ulimsumbua babako mara ngapi? How many times? Baba yako ulimsumbua mara ngapi? Baba, hii ni gari, Ni gari mwanangu. Baba, umesema hii ni nini? Ni gari. Baba, nataka ice cream. Baba, ulimsumbua mara ngapi? Mzee alinyanyua mkono akamwambia, mwanangu, imetosha. Umefikia mahali kunilipa mbegu nilizoweka kwa mama yako ukazaliwa kwa sababu nakuomba chakula. Mwanangu, imetosha. Hautaniona tena nyumbani kwako nikikinyaga. Nenda ukastarehe na mkeo. Sitowahi. Haijawahi tokea mwanangu mtoto kuregesha mbegu kwa mzazi wake, lakini madhali ishafikia leo nitaka nilipwe mbegu zangu. Mwanangu nenda, hautaniona tena mlangoni kwako, imetoka hiyo. Nimekueleza nini kwa utaniletea nini bwana? Sumbufu tu kila siku, usije. Kijana mguu wa kwanza, mguu wa pili, anafika mlangoni, mama alikuwa chooni. Anamwambia kijana, simama mwanangu, yale yote uliyokuwa unazungumza na baba yako nimeyasikia. Alhamdulillah, mbegu unazo, unaweza ukazitoa ukampatia mzazi wako ukamlipa, sawa kabisa, hakuna shida. Na mimi naomba mwanangu, taratibu tu, nilikunyonyesha miaka 2 na kuomba nirudishie maziwa yangu ili tuachane vizuri, nirudishie nini maziwa yangu. Nilikubeba ukanikojolea, nilikubeba nikakunawisha, nilinyorosha miguu yangu miwili mwanangu, nikakuweka katikati ya miguu yangu, ukafanya ndiyo shimo lako la choo, nikakupangusa mimi kinyesi chako kwenye miguu yangu. Mwanangu, mimi niliteseka jua kali na baridi yote huko mgongoni kwangu, nimekubeba mwanangu, nilikubeba miezi 9 tumboni, mimi nikalia usiku kucha, tumbo la niuma, nikajipanua miguu yangu nikakuzaa mtoto. Leo uko tayari kuregesha mbegu za babako, niregeshee maziwa yangu. Kijana anamwambia mama, naona umekuwa mwenda wazimu, mimi niregeshe maziwa, mimi na matiti mimi naenda kwa mumeo huko, msinisumbue hapa. Mama akasema, nenda kijana, kafanye shughuli zako na mkeo, hautatuona tena kunyaga mguu wetu kwenye nyumba yako. Aliyetuumba hajashindwa kutulisha. Kijana alikwenda mpaka mbele za mkewe, anamwambia mke wangu, nishamalizana nao, hawatakuja tena, shamalizana nao, sio na wasiwasi mke wangu, usiondoke mke wangu, regesha nguo zako. Binti aliregesha nguo zake. Wazazi walikaa siku 3 bila ya chakula, na hapo nyuma walikuwa na siku 2 hawajala, zikawa siku 5. Waliamka usiku wakamlilia Mwenyezi Mungu, Mola wetu, tuna njaa sisi, tuende wapi? Tembe moja uliyotupatia ya mtoto ndio hiyo, ishatufikisha pale ilitufikisha. Kama labda riziki imeisha, ya Rabbi tuondoe. Mwenyezi Mungu aliitikia dua ya wazazi. Saa 7:30, saa 8 usiku, wana njaa. Allah alileta upepo na kimbunga kikali cha baridi, paa lao la nyumba likavunjika katikati, likaanguka chini. Wazazi wametandika matresi yao imechoka, kijibedisiti chao ukiingiza mguu toka na kule, wamelala pale pale, paa likawaangukia wazazi wawili, wote wawili, ikawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wazazi wakakata roho. Nini kilitokea? Binti aliamka alfajiri ili aje kufagia fagia kama kawaida yake. Ametoka nje anafagia fagia, bwana ako bathroom anaoga aende kazini. Binti anaangalia kule, nyumba ya wazazi vipi, imeanguka ile. Akanyapanyapa mpaka pale kuangalia, wazazi wawili wote wamekufa pale chini. Binti alipiga kelele, alhamdulillahi. Alitoka pale kwa mumewe, anamwambia mme wangu, njoo haraka. Ni nini? Dhiki imetuondokea. Dhiki gani? Njoo uangalie, angalia kinyumba cha wazee, nenda ukashuhudie.
Kijana alipofika anapata baba na mama wote wamelaliwa na paa la nyumba, wamekufa. Binti anasema dhiki imetuondokea mme wangu, hatutasumbuliwa tena. Kijana anasema dhiki gani iliyotuondokea? We babako na mamako wako hai, wangu wameshakufa, nitaenda kwa nani? Anakumbuka, umechelewa, umechelewa. Leo ndugu yangu, baba yako na mama yako wale unawaona wewe unafanya mchezo, wamekusomesha, una kazi nzuri, ukisimama mbele za watu, watu wote wanasaluti. Wewe wala taqul lahuma uffin, hata ile usiseme kwa babako na mamako. Hebu jiangalie ulikuwa wapi. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, jichunguze ulikuwa wapi, umeumbwa na nini? Umeumbwa na manii, maji yaliyotoka kwa yule mzee yakaingizwa hapa na ukapatikana. Leo unatembeza gari barabarani, unawadharau wazazi wawili. Mke na nyinyi kina mama mnaoolewa, muogopeni Mungu. Wewe umeolewa nyumbani, kuna wazazi wa mume, washike mikono miwili. Umeolewa nyumbani, kulikuwa na mke mwenzio alizaa watoto wawili, yeye amekufa, washike mikono miwili, wale watoto ni mayatima. Nyumba nyingi zinavunjika hivi sasa kwa sababu ya ikhlasi ya akina mama imeisha, na mwanamume anafuata fikra na ruya za mwanamke 24/7. Leo kina baba wangapi wamehamwa? Nyinyi tunatembea tunawakuta wazee wanalala kwenye nyumba, mvua ikinyesha wanajitenga kando, nyumba inavuja. Kijana ako wapi? Ako Kapsabet town. Anafanya kazi gani? Ako na wholesale huko. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Na kama ulikosana na mzazi wako, ukiondoka hapa, nenda kwa mama yako, nenda kwa baba yako, muombe msamaha, muombe msamaha, mwambie baba, nilikukosea, mama yangu niliwakosea, na kuombeni msamaha. Wallahi wa billah, zungumza mpaka utoe machozi. Mama atie maji kwenye kikombe, si hauna kibarua wewe, si ni hoka hapa ndani ya Kapsabet. Mama atie maji kwenye kikombe, azungumze nayo. Mama afungue kifua chake, mama anong'one na maji, alafu ile maji akupe, ayatie mdomoni, akutemee mara tatu kifuani, mengine akupe unywe, akwambie mwanangu, amka, nenda Kapsabet town, nimekupa utajiri wa duniani na kesho akhera. Wallahi wa billahi wa tallah, radhi ya wazazi iko pamoja na radhi ya Mwenyezi Mungu. Si mnanielewa ndugu zangu? Tunaelewana? Birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Mwangalie sana baba, hebu ukisimama mchunguze yule mzee tu vile alivyokaa. Yule yule ni mchawi, huyo huyo ni kipofu, huyo huyo ni kiwete. Waona aibu kutembea na baba yako maana ni kipofu. Waona aibu kutembea na mama maana mama ni ombaomba. Yaani utoke hapo kampate mama yako anaombaomba barabarani, anasaidiwa na majirani. We kijana, kazi yako ni nini? Tumwogopeni Mwenyezi Mungu ndugu zangu, akhira sio mbali. Wallahi wa billah, naizungumza kwa jazba kwa sababu mama yangu amekufa nikiwa ni class 3 primary. Nimelelewa na mama ambaye si mama wangu akunizaa, na yajua. Leo mwenzangu una mama, utoke kazini saa hizi kufika mama amekupikia chakula, unakaa unakula, utajiri bado uko nao bwana, mama yako ako hai. Nenda kapige magoti mbele ya mama shekhe, mwambie mama, sina kazi. Wallahi mama anakupa utajiri. Lakini hamsemi na mama zenu wengine, mamangu mchawi, mamangu maskini, mamangu kipofu. Mamako kipofu? Mbona nyumba zetu zinanawiri? Mbona nyumba ya baba iko tofauti? Wallah wa billah wa tallah, tumwogopeni Allah. Radhi za Allah ziko miguuni kwa radhi za wazazi wawili. Yule yule aliyevaa kanzu ya kupasuka ndiye babako.
Yule yule anayelala kwenye nyumba ya matope ndiye mzazi wako yule. Wewe leo kula ugali na nyama, muache ale kiporo kila siku kule ushago. Mama, mama, usiwe mwepesi mzazi kumnyima radhi mwanao. Aa. Na hata mzazi akizungumza atakavyozungumza, azungumze na hasira zozote, anatarajia mambo mawili tu kwa mwanawe. Mambo gani? Mtoto aje, baba, nilikukosea na kuomba msamaha, babangu nisamehe. Hata kama alizungumza nini, wallahi wa billah, hata kama alizungumza nini. Jana mimi kuna mtoto ambaye ni mwanangu alinikosea sana, nikamkatia simu nikamfukuza nyumbani. Mimi ninayezungumza nikamfukuza nyumbani. Litembea jana wallah, nikiwa mbele ya supermarket ndani ya gari, niliinua simu nikampigia simu, wallahi wabillahi watallah, ikiwa machozi yanatoka njia mbili mbili, namwambia mwanangu, mzazi hata akizungumza vipi haja kukasirikia. Mwanangu, yale yote niliyozungumza si kwamba nilikuwa nakuchukia, nilitaraji tu uje mbele yangu mwanangu, niangukie, baba nisamehe, nilitaka hilo tu mimi. Mwanangu ulienda, leo nina miezi 2 sija kuona mwanangu, njoo nyumbani, nimekusamehe katika dunia na akhera. Alishindwa kuongea, machozi nena msia kwenye simu analia. Mzazi anahitaji tu nini? Ile baba nisamehe, mama nilikukosea nisamehe, hicho tu. Ukitoka msikitini, umetoka kazini, ukwenda nyumbani, mama yuko, nunua hata kama nkijidera pale, nunua hata kama nkijikanga kile, kifunge, kifiche nyuma. Ukifika pale, mama, salamu alaykum, wa alaykum salam, mamangu funga macho. Mama anafunga macho, nini? Kiswahili pia ajui, anaongea amezeeka, midomo pia haiongei vizuri. Mama funga macho basi. Haya mama angalia, akiangalia umemletea kijidera bwana. Wallahi wa billah, furaha ya mama ndio mafanikio yetu sisi.